Kuna ibada nyingine hazina tabu, uko kazini na waifanya, hazina conditions, hazina shurut, hazina masharti. Kuna ibada hazina masharti, unazifanya bure. Mfano adhkar, dhikrullah, ibada ya dhikri haina masharti. Wewe unafanya biashara yako na huku unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Italeta shida hiyo? Itakuharibia kazi yako? Na haiharibu kazi. Ina maana kwa siku waweza kuleta adhkar hata milioni 1. Dhikri haitaki udhu mpaka unatawadha, haitaki kuelekea kibla, haitaki mpaka msikitini, hata kitandani. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi katika Sahih Bukhari, man ta'arra min al-laili, yule mtu ambaye amekatikiwa na usingizi. Saa nyingine waweza ukalala usiku, mara usingizi ukakata kama umeme, si ndio? Hujawahi kulala, baada ya 2 hours tu usingizi ukapotea. Iko hakuna? Iko, eh? Sasa je, ukikatika ufanye nini? Angalia hata katika shida zako, dini hii Allah amekuwekea faida ndani yake. Ufanye nini usingizi umekatika? Uchukue simu? Waweza kuchukua simu ukapambana na meseji moja ikakatiza mwaka mzima usingizi. Meseji moja tu kawa ni bomu, eh? Wiki mzima ulala kwa meseji moja tu. Wachana na simu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kukatikiwa na usingizi pale pale alipo na yeye yuko kwenye kitanda chake, akasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Pale pale hajaamka, usingizi umekata, ukashtuka hivi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Na hapa umebeba kichwa cha mtu, eh? Tumeelewana? Yaani hapa umebeba kiumbe, eh? Eh? Manake tumezoeana maisha ya dunia ni ya utoto, si ndio? Tumesema lahu laibun walao, si ndio? Na ndio hata kule nyumbani watu majina pia huitana watoto. Mume anamwita mke baby, si ndio? Na mke anakuita nani wife? Baby. Mtoto baby. Sasa tujulikani baby wote, eh? Mume baby, mke baby, mtoto baby. Nyumba imejaa vijibebi tu. Hakuna watu wazima. Kuna nyumba. Sasa unamuita Allah, unaongea na Allah pale pale kitandani, hakuna kushuka kwenda kuchukua udhu, kukaa kwenye msala, usingizi umekatika, unaleta hii adhkari la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Alafu kamwambia ya Rabbi, nimefanya dhambi nyingi za kukukasirisha wewe ya Rabbi, naomba unisamehe ya Allah, unifutie madhambi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pale pale kitandani unafutiwa dhambi zako zote. Unamwona mlezi wako Allah anavyokupenda. Au vile vile una matatizo ukamwambia pale pale baada ya kusoma adhkari hizi, ukasema Allah, mimi nina tatizo la kazi, naomba kuna kazi naifuata, unifanyie wepesi, mimi nina shida hii, mimi nina deni, mimi nina hili, mimi naumwa, mimi nina tabu hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapo hapo Allah atamuondoshea shida hizo. Akiomba msamaha atakubaliwa, atasamehewa, na akiomba dua yake itajibiwa.
Jamani, ibada hii umeifanya juu ya kitanda, hujaondoka kitandani na bebi wako mgongoni, sijui na nini, na hapo hapo Allah amekusaidia, amekusamehe. Ni kuonyesha kwamba mahusiano ya Allah ni rahisi sana kuyatengeneza.